Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Hapa ni nje ya viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni baada ya taarifa ya Naibu Spika kuhusiana na kilichotokea jana kinachomhusu mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Mwita Mwikwabe Waitara kuhusu kuvua tai na kutoka nje ya viwanja vya Bunge. Ametoa onyo kwamba tendo hilo lililofanyika sio la kiungwana na amemwambia asirudie tena. Lakini hapa nje ya Bunge tumempata mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Mwita Waitara.
Kanuni mimi najua ya Bunge, na jana Mheshimiwa Spika mwenyewe Dr. Tulia alitoa mwongozo. Leo Mheshimiwa Naibu Spika amerudia mwongozo, na mimi kanuni nayo nimesoma kanuni ya 83. Ni kweli nakataza, niombe radhi kwamba nili overdo, nilipitiliza kwa namna ambayo ilitokea, lakini ni sehemu ya changamoto. Kwa hiyo mimi siwezi kupingana na kiti na nimekubali maelekezo ya kiti na nitazingatia huku tunakoelekea huko mbele. Hilo ndio jambo la msingi. Kwa maana yake hiyo maamuzi ya kiti, maana yake ni adhabu kwa kosa ambalo lilifanyika. Unajua ukishakuwa na hasira, uko na mambo ya mchanganyiko haya ambayo yanaendelea huku na pale, kwa hiyo ni lazima utajikuta upo kwenye mazingira ambayo sio sawa sawa. Kwa hiyo na mimi namshukuru Mheshimiwa Spika pia kwamba hata hivyo wakati anatoa mwongozo alitumia busara sana. Busara ilimuongoza hakuenda, angeweza kutoa adhabu hata kubwa zaidi ya hiyo kwa sababu kanuni zinamruhusu. Kwa sababu labda alisoma mudi yangu ilivyokuwa kwenye kikao na anajua mambo ambayo napambana nayo na nimekuwa nikizungumza katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo namshukuru kwamba ametoa adhabu ambayo kwa kweli mimi nimeipokea na nataka nimwahidi kwamba na mimi pia nitazingatia mwongozo wa kiti na tutafanya kazi vizuri, wala hamna shida. Mimi nafikiri mimi nimeona clip kwenye sasa hivi nilikuwa nasoma bungeni kwenye group la bunge, nimeona imeandikwa, anasema ni mambo ya uongo na anasema pia kwamba mimi nilitoa ahadi za uongo. Lakini nataka niseme kwamba bahati nzuri tu ni kwamba mambo yote ambayo nimezungumza wakati wote ni mambo ya wananchi na serikali inanielewa na chama kinajua. Mimi sijawahi kuja bungeni hapa nikazungumza jambo la mtu binafsi. Ningekuwa napambania jambo la watoto wangu, jambo la kwangu binafsi ingekuwa ni jambo lingine. Lakini mimi mambo yote ambayo nimezungumza ni mambo ya wananchi. Na bahati nzuri mimi mkuu wa mkoa amenikuta pale, yeye atakuwa ameelezwa habari, mimi nimeishi, nimekulia pale. Kwa nachosema ni kwamba ahadi ya kutatua migogoro ya ardhi, ahadi ya kuhudumia wananchi ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi na ni ahadi ambazo zimetolewa mwaka 2020. Kwa hiyo sio ahadi ya Waitara. Kwa kama kuna mtu ana ugomvi na Waitara, yeye aachane na Waitara na sura yake, yeye apambane na hoja za wananchi. Na hata wabunge naomba tu waniunge mkono kwa sababu katika jambo hili ni la watu. Hili ni changamoto la watu. Mimi katika maeneo yote ambayo nazungumza, mimi ukiacha kuwa mbunge, siishi katika eneo hilo. Kwa hiyo sio sahihi. Mimi nafikiri pia kwa sababu serikali jambo hili kimsingi kila mtu amesikia, na mimi nimefanya kazi ya kibunge na chama kinafahamu na chama kipo kila mahali pale, kuna viongozi wa chama na serikali. Kwa nadhani pia ukitaka kudhibitisha ninachokizungumza ni pale ambapo utafika eneo la tukio na uzungumza na wananchi wenyewe, kwa sababu mbunge humu siwezi kuleta mambo ya kwangu binafsi. Ukiona mbunge anasimama kwenye bunge hili anazungumza, lazima jambo hilo ni la watu wake. Labda mbunge aone matatizo yake, alete mambo binafsi hapa. Na ndio maana mimi sijawahi kusimama hapa nikataja mtu jina lake kwa sura. Mimi si deal na personalities, mimi na deal na issues. Na ndio hiyo ndio usalama wangu. Kwamba mambo ninayozungumza yote ni mambo ya wananchi. Na ukienda site utayakuta kwa. Lakini jambo zuri ni kwamba pamoja mengi yameendelea. Mimi wakati nakuja hapa nilikuwa tayari tumeenda kule site, yametokea yalitokea, nimeangalia zile clip, matamko yaliyotolewa, mapokeo ya wananchi, lakini nikiwa naingia hapa bungeni ndio naambiwa kwamba wenyeviti wangu wa vijiji vinne vitongoji 11 wamejiuzuru uongozi na wengine wapo kwenye mchakato wa kujiuzuru, na viongozi wa chama wanafikiria pia kuachia ngazi kwa sababu wanaona kwamba sasa hawatakuwa na la kwenda kuambia wananchi. Sasa wakati naingia bungeni, ukiunganisha hayo, kwanza fikiria mimi nimetoka hapa nimeenda kule, maana yake ni gharama zangu. Nimefika nikaambiwa tena nirudi kule kwenda kufanya mikutano na gharama zangu. Nimefika, yani nimerudi hapa zaidi ya mara 4. Yani hili bunge mimi nimekaa, sijakaa wiki yoyote mfululizo nikakamilisha hapa. Kwa kimsingi bunge inakuja nendo, ni gharama, ni riski, unatembea barabarani usiku na mchana. Kwa hiyo yani mapokeo pia ikaja hapa. Lakini kwa hiyo nilipokuwa napewa ile majibu nikalinganisha vitu vingi kwa haraka haraka, pressure na vitu vingine, kwa hiyo ikawa inaleta shida. Lakini ninachosema ni kwamba serikali itakuwa imenielewa. Itakuwa ujumbe umefika na wananchi watakuwa wamenielewa na chama kimenielewa. Kwa sasa hapa sio habari ya mkuu wa mkoa, sio habari ya Waitara. Hapa ni namna gani tutoke hapa kwenda kutatua changamoto za wananchi. Na wale wenye vitu vya vijiji, nimezungumza mwenyekiti wa chama, hivi tunapozungumza hapa, kamati ya siasa ya wilaya imeenda kwenye zile kata Kuzungumza na wale viongozi wasiendelee kujiuzuru, wavumilie kwa sababu bado majadiliano yataendelea, na tunaamini kwamba serikali kwa sababu ni sikivu itaweza kuyasikiliza. Bahati nzuri sijapata, ukiacha mambo ya mkoa kule, sijapata majibu mengine ya kiongozi yoyote hapa wa serikali ambaye anasema haya ni mambo ya Waitara. Sijapata maelezo yote ya viongozi wa chama kwamba ni mambo ya Waitara. Wanajua ni mambo ya wananchi. Na mimi haya yote nayapigania kwa sababu nipo mbunge. Lakini ningekuwa sio mbunge ningesema kama wananchi wa kawaida. Kwa hiyo na kazi yangu ni kufikisha ujumbe. Kila jambo nikitaja, ukienda site utalikuta. Nimesema, nataka nirudie. Mimi sidili na mambo ya watu binafsi. Mimi sidili na mambo ya majina ya watu. Sijawahi kuwa mahali popote nikamjadili mtu kwa sura yake au kwa cheo chake. Mimi ninachofanya ninadili na matatizo ya watu, na haya mambo kienda yapo.
Sawa mheshimiwa, umekuwa ukilia, jana tumeona umelia, lakini pia kuna siku tulifanya interview na wewe ukalia na ikatrend sana. Watu mtaani wanazungumza kwamba ni kitendo ambacho ni kama vile wanataka waonekane kama wanatia huruma kwa wananchi ili waweze kuhurumia. Pengine lina ukweli wote kwamba unatia huruma.
Kwanza unaota dau ni hoja. Hoja hapa sio hoja ya kulia. Sawa? Ukienda kwenye msiba huambii kwamba utalia, si ndio? Hili ni jambo linatokea coincidence. Kwa hiyo hii sio hoja. Hoja ni kwamba upo kwenye mazingira gani, mapokeo yakoje. So watu waliosoma saikolojia wanafahamu hii maana yake ni nini. Lakini kama hujaenda shule hiyo huwezi kujua. Mimi ni mwalimu professional, kwa najua. Kuna watu ambao akipata hasira, wenzetu huku Iringa wanasema wanajinyonga, sio? Mimi sijajinyonga. Kuna watu wengine wanapigana, mimi sijapigana. Kuna mtu mwingine akipata hasira mwili kifua kikajamu, akitoa machozi maana yake anapumua, na baada hapo anaendelea. Sasa kila mtu ameumbwa kwa namna yake. Kwa hiyo sisi tusihamishe hoja ya msingi kaacha kuzungumza, akazungumza habari ya machozi ya Waitara. Lakini hoja ya ujumbe pia mkubwa sana. Kwa sababu unaona kwamba unaweza ukatoa machozi. Kwa nini utoe machozi? Maana yake kuna sababu kubwa sana. Sasa lazima uwe na akili kubwa ya kujua kwamba nini kinachofanyika. Ninachojua ni kwamba wananchi wangu wanafahamu kwamba hili jambo, haya mambo yanayozungumza kwao ni painful kwa kiasi gani, na mimi ninazungumza kwa kiasi gani. Na hili haliwezi kuwa ajenda ya machozi. Ajenda nini kimezungumza? Kwamba Waitara alitoa machozi ndio mara mbili. Katika mazingira gani? Yaani nimekueleza ilivyokuwa katika mazingira. Kwa hiyo mtu yote ukivaa viatu vyangu utaona kuna shida kidogo. Ninachosema ni kwamba mambo madogo madogo hapa tusijadili. Tuangalie hoja za msingi. Je, wale watu wanapowasemea natengeneza story au ni habari ambazo zipo kweli? Ninapozungumza habari ya mambo ya fidia, hivi nazungumza ya kwangu au watu wapo? Ukweli kwamba vile vitu vipo, na naomba tu kwamba serikali ipokee kwa uzito. Jambo nataka niseme tu kwa ajili ya ujumla, hasa kwenye waandishi wa habari. Nataka niwaombe jambo moja kubwa sana. Hapa tunazungumza maisha ya watu. Nimeona hata kwenye mitandao mingi kuna mjadala mkubwa. Lakini nataka niseme kwamba kwa mbunge yoyote ambaye anatoka Tarime vijijini, mbunge yoyote akiwa ni mbunge mwenye utashi kama mimi, ni lazima atazungumza kwa uchungu kama anavyozungumza leo, kwa sababu mambo hayo hayakuanza leo, ni mambo yapo. Na malalamiko yetu siku zote ni kwamba tunaomba serikali ipokee na kuyafanyia kazi kwa ushirikishi kwa wale wananchi. Na hata kama kuna maamuzi yafanyika kwa manufaa na kwa maslahi ya watu wetu, ni vizuri watu washirikishwe, na hapo maamuzi yatakuwa sawa sawa na watu wataendelea kuwa na amani.